Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Sei Chilala, ni mratibu wa mradi wa World Vision Ulaya AP. Ulaya AP ina miradi mitatu na mradi maalum mmoja. Hiyo miradi ni mradi wa elimu, mradi wa utetezi ambao tunasemaga ni mradi wa ufadhili wa watoto. Vile vile tuna mradi wa maji, afya na lishe. Na mradi maalum ndio huu ambao tumeutembelea leo, ambao tuna tukio lake, unaitwa mradi wa Kisiki Hai Muhenda. Huu mradi umeanza 2023, ni mradi wa miaka mitatu, unatarajiwa kufika huko mwake 2026 mwezi wa 4. Lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira, kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa vizuri, vile vile kuhakiki kwamba kuwahamasisha wananchi kufuatilia masuala ya visiki hai ambavyo sasa hivi ambavyo tunavifanyia kazi, na tumeunda makundi mbalimbali wanafunzi wa shule za msingi na clubs na sekondari wapo, lakini vile vile tuna watu na vijana ambao ni champions wa huu mradi. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wananchi wa kata ya Muhenda wanakuwa na uelewa mzuri wa utunzaji wa mazingira. Katika kuendeleza huu utunzaji wa mazingira, tumetengeneza maeneo mbalimbali kwa ajili ya kurejesha huu uoto wa asili. Tuna maeneo kadhaa ambayo tumeyatenga yakiwa na jumla ya hekta 4,000 ambazo tayari tumesharejesha ule uoto wa asili mpaka sasa hivi, na bado tunaendelea na maeneo mengine ambayo kijiji kitatenga kwamba na yenyewe tuyafanyie kazi ya kurejesha ule uoto wa asili.
Asante. Ifuatayo ni taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa Kisiki Hai katika kata ya Muhenda, lakini leo mahususi tuko kwa ajili ya kuzipa pongezi klabu zetu za mazingira katika shule zetu za kata ya Muhenda. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa fupi ya mradi wa utekelezaji wa mazingira Muhenda FMNR Project unaotekelezwa ndani ya kata ya Muhenda, wilaya ya Kilosa kupitia mradi wa maendeleo Ulaya ulio chini ya shirika la World Vision Tanzania. Muhenda FMNR Project ni mradi wa utunzaji wa mazingira unaotumia mbinu ya FMNR. Kwa kirefu inaitwa Farmer Managed Natural Regeneration. Kiswahili tunaita mradi wa Kisiki Hai. Ili kurejesha uoto wa asili, njia hii humwezesha mwananchi kutunza machipukizi ya visiki vya miti iliyokatwa na kuvunwa, mizizi na mbegu ya miti ya asili inayochipua ili kurejesha uoto wa asili na kupunguza madhara ya uharibifu wa mazingira yatokanayo na uvunaji holela wa mazao ya misitu na kilimo kisichokuwa rafiki kwa uendelevu wa mazingira.
Kwa majina naitwa Jafet Nestor Kageuka, ni diwani wa kata ya Muhenda iliyoko halmashauri ya Kilosa mkoa wa Morogoro. Kwa muktasari tu, mradi wa World Vision umekuwa ukijikita kwenye kata yangu kwa miradi mbalimbali, hususan kwa sasa wapo kwenye huu mradi wa Kisiki Hai. Dhima ya huu mradi ni utunzaji wa mazingira. Kama tunavyofahamu, kulingana na mabadiliko ya tabia nchi, mazingira yetu yamekuwa yakiharibiwa na shughuli za kila siku za jamii inayotuzunguka. Lakini kupitia huu mradi umeleta hamasa kubwa ya wananchi, jamii inayozunguka kupata elimu namna ya kuhifadhi mazingira. Na kwa maana ya mradi wenyewe umejikita kwenye shule zetu za misingi Lakini pia na sekondari. Wameunda timu zao ambazo wanaziita champion, zinasimamia shughuli za mazingira.
Kwa majina naitwa Kulwa Mustafa Liondo, ni msimamizi wa watoto kijiji cha Ilakala na pia ni TOT wa Kisiki Hai kata ya Mwenda, ni katibu wa majiko banifu kupitia mradi wa Kisiki Hai kata ya Mwenda. Na pia mradi wa Kisiki Hai kwa kijiji cha Ilakala tumeanzisha ufugaji wa nyuki. Tulipewa mizinga 10. Katika mizinga 10, mizinga 8 nyuki wameshaingia, mizinga miwili imebaki nyuki hawajaingia bado. Kutokana na hali ya sasa hivi imekuwa ngumu watu kipindi cha kulima. Tarehe 25 ambayo ni kesho, wana kikundi cha Kazi Kwanza Ilakala wataingia katika msitu wa kijiji kwenda kuweza kutengeneza mizinga mingine ya asili ili kuendeleza zoezi la ufugaji nyuki. Mradi wa Kisiki Hai umetupa na elimu ya kutengeneza majiko banifu. Kabla ya kupewa elimu hii ya majiko banifu, watu walikuwa wanatumia, wanajamii walikuwa wanatumia majiko ya majiko matatu ambayo walikuwa wanatumia kuni nyingi, wanachelewa kula kwa wakati, na pia walikuwa wanasababisha uharibifu wa mazingira kwa kukata kuni. Baada ya kupewa elimu ya majiko banifu, imepunguza gharama za utumiaji wa kuni.
Naitwa Omari Haji Mohamed, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Mjini. Kisiki hai kwa maana yake ni ile miti ambayo imekatwa lakini bado ina uwezo wa kuendelea kukua. Pia kisiki hai inakuwa na faida mbalimbali, ambapo kama inaweza kutunzwa inategemea na aina ya visiki ambavyo vinatunzwa. Kama ni ile miti ambayo ni ya matunda, mtu anaweza kuitumia au anaweza kuitunza ili iweze kuja kusaidia katika masuala ya biashara. Pia kama miti ambayo ni ya mbao, anaweza akaitunza na pia baadaye anaweza kuitumia kwa ajili ya katika biashara ya kuchana mbao na samani nyingine.